Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu kwamba ametupa siku nyingine. Na leo ni siku ya 14 ya mfululizo wa maombi yetu haya kwa ajili ya mwaka huu, na leo tunasimamia kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 13. Biblia inasema, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka. Hebu rudia pamoja nami, sema, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka. Maombi yetu siku ya leo tunamwomba Mungu upako wa kuzidishwa na kuongezeka. Huu ni upako wa kuongezeka, upako wa kuzidishwa, upako wa maongezeko. Ni jambo la msingi sana kumwambia Bwana kwamba mwaka huu Mungu akupe kuongezeka. Makundi yako ya ng'ombe, Mungu alipokuwa anawapa wana wa Israeli ahadi ya kwenda Kanaani, aliwaambia hivi ya kwamba wakifika Kanaani makundi yao ya ng'ombe yataongezeka na kondoo zitaongezeka na fedha zitaongezeka. Mtu wa Mungu, sio kama umewahi kufikiri kwamba Biblia inajua ya kwamba kuna fedha kuongezeka, kuna habari ya fedha kuongezeka na dhahabu yako kuongezeka, na kila utakachokuwa nacho kitakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka. Ni haki yetu kibibilia, ni haki yetu katika ulimwengu wa roho ya kuongezeka, kwamba Mungu atupe kuongezeka. Tuende mbele za Mungu kumsihi Mungu ya kwamba mwaka huu uwe ni mwaka wa maongezeko kwako. Mwaka huu uwe ni mwaka wa kuzidishwa kwako. Mwaka huu Mungu akupe kuongezeka. Biblia inasema Mungu anatuinua utukufu hadi utukufu, ufalme hadi ufalme, na nguvu hadi nguvu. Kwa hiyo tunapaswa kuongezeka kila kunapokucha. Kipato chako kinapaswa kuongezeka. Kama una nyumba moja inapaswa kuongezeka ziwe mbili. Kama una kiwanja inapaswa kuongezeka uwe na viwanja vingi. Kama una kampuni moja inapaswa kuongezeka hiyo kampuni. Heshima yako inapaswa kuongezeka. Uchumi wako unapaswa kuongezeka. Kibali chako kinapaswa kuongezeka. Kila ulicho nacho, Biblia inasema kinapaswa kuongezeka. Kitu ambacho hakiongezeki ni mke tu. Uweze kusema nimebarikiwa sana naongeza mke wa pili, lakini vitu vingine vyote Mungu amesema ya kwamba vinapaswa kuongezeka. Mungu akubariki na kukuinua. Mwaka huu makundi yako ya ng'ombe yataongezeka, makundi yako ya kondoo yakaongezeke, fedha yako ikaongezeke, mifugo yako ikaongezeke, na dhahabu zako zikaongezeke. Kama unafuga kuku, hiyo biashara ikaongezeke. Mungu akuongezee wateja ambao unafanya biashara. Mungu akuongezee kibali na heshima. Fedha ambazo unapata, Mungu akuongeze. Huu mwaka uwe ni mwaka wa maongezeko, mwaka wa kuzidishwa, mwaka ambao kila utakachokigusa kitaongezeka. Upako wa kuongezeka na upako wa kuzidishwa uwe juu yako. Nenda msihi Mungu ya kwamba Mungu, tunakuomba mwaka huu kila tulicho nacho kikaongezeke, na kila tutakachokifanya Mungu ukakiongeze, sawasawa na Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 14. Mungu akubariki na Mungu akuinue. Na mimi mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme, na kama hujajiunga bado kwenye grupu letu la WhatsApp, tafadhali tuma ujumbe kwenye namba 0752966389 ili tuweze kukuunga kwenye grupu uweze kupokea jumbe hizi kila wakati. Nakutakia baraka na neema, nakutakia kibali cha Bwana, nakutakia mwaka wa maongezeko, na kila ulicho nacho kikaongezeke na kuzidishwa katika jina la Yesu, amen.